Huyu ni mtoto wa Harmonize Zuu Konde ambaye anaonekana kuwa na furaha sana na baba yake wa kufikia. Siku ya jana ilikuwa ni birthday yake of course. Pia Harmonize alimposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nikuchekia tu hapa Harmonize alivyomposti Zuu Konde kupitia ukurasa wake wa Instagram kumuishi birthday yake of course, kama unavyomuona hapo, huyo ndo mtoto wa Harmonize Zuu Konde. Sasa Zuu Konde bwana anaonekana kuwa na furaha sana na baba yake wa kufikia ambaye anaitwa Tango. Huyo amekuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo hapa ni Tango, ni ambaye anaishi na ex wa Harmonize ambaye alipata naye mtoto of course, na ni baba wa kufikia wa Zuu Konde sasa hivi. Sasa Zuu Konde siku ya jana ilikuwa ni birthday yake, na hii ni video ambayo aliposti huyu Tango ambaye ni mume na aliyekuwa ex wake wa Harmonize ambaye alipata naye mtoto of course. Hii ni video ambayo aliposti jana kusherekea happy birthday ya mtoto wa Harmonize Zuu Konde. Nataka uicheki tu hapa ni namna gani Zuu Konde alienjoy sana na alionekana kuwa na furaha na huyu Tango baba yake wa kufikia, cause Harmonize hayupo Tanzania sasa hivi. Though birthday ya jana Zuu Konde alisherekea na baba yake wa kufikia ambaye anaitwa Tango.
This is Zuleha.
What's your name?
Zuleha Konde.
Uncle Tango.
My name is Zuleha Konde. Ni nani jina langu? Eh?
Uncle Tango.
This is Zuleha.
What's your name?
Zuleha Konde.
Uncle Tango.
My name is Zuleha Konde. Ni nani jina langu? Eh?
Uncle Tango.
Yo, sasa huyo ni Zuleha Konde ambaye alikuwa anatamka hapo na akiulizwa Zueni Zuleha Konde anakataa, anasema Anko Tango. Of course anaonekana kuwa kamuelewa sana huyu baba yake wa kufikia, cause Harmonize yuko busy sana. Tunaona ni kama mwezi hivi unaenda katika, Harmonize hayupo Bongo, yupo kule Marekani sasa hivi amepost anaenda Australia na vitu kama hivyo. Though Zuleha Konde ilikuwa ni birthday yake jana, of course yakuwa na baba yake mzazi, alikuwa na baba yake wa kambo huyu ambaye anaitwa Tango, lakini Tango hakuishia hapo tu, alienda kumweka Insta story huyu mtoto wa Harmonize akionekana akihesabu kwa Kiingereza mwenyewe akimuita genius.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yo, sasa huyo mtoto wa Harmonize anaonekana kujua sana Kiingereza na anaonekana kama kuna malezi fulani mazuri ambayo anayapata kwa babake wa kambo ambaye anaitwa Tango, cause ni mtu ambaye anaishi naye sasa hivi kwa muda mrefu sana, yani wako pamoja. Of course kuna posti nyingi sana ambazo zinaonekana Tango na huyu mtoto Zuu Konde wakiwa pamoja wakienjoy, waki have fun na vitu kama hivyo. So design fulani hivi kama mtoto anaonekana kutokuwa karibu sana na Harmonize kutokana na mishe zake kuwa busy sana. Mpaka siku ya jana ilikuwa ni birthday yake, lakini hajasherehekea pamoja na mtoto wake huyu hapa Zuu Konde ambaye amempachika hilo jina la Zuu Konde. And of course anaonekana kuwa na furaha kinoma noma anapokuwa na huyu babake wa kufikia Tango ambaye anaonekana anamposti sana huyu mtoto. Na hapa alikuja kuandika hii caption, aliandika kwamba happy birthday Zuu Konde, Uncle Tango anakupenda sana, chap na kuja na zawadi, hongera. Of course alionekana kama ametoka hivi nje ya nchi na akaja kuweka hapa kimoji cha ndege kwamba chap anaingia Bongo kumletea zawadi Zuu Konde ambaye anaonekana kufurahishwa sana na mahusiano ambayo anayapata kwa babake wa kufikia huyu ambaye anaitwa Tango of course.
This is Zuleha.
What's your name?
Zuleha Konde.
Uncle Tango.
My name is Zuleha Konde. Ni nani jina langu? Eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So huyo ni Zuleha of course.
Ambaye nilikuwa nakuonyesha tu video zake hapo zikimuonyesha kuwa akiwa na furaha kinoma noma, yani cause kikawaida of course atakiwa awe na baba yake anasherekea birthday siku ya jana, lakini hawakuwa pamoja. Of course Harmonize yuko Marekani, yeye yupo huku Bongo na vitu kama hivyo, lakini maisha mengine acha endelee. Of course anaonekana kuwa na furaha kinoma noma, yani na babake wa kufikia. Huyu hapa naye anaitwa Katango, mchizi ambaye yuko na huyu muda mrefu sana. Huyu ni mume wa mama yake, of course mama yake Zuu Konde anaishi naye sasa hivi, mwenye anajiita Wizard, ni mjasiriamali huyu mchizi ambaye anaitwa Tango, ni baba wa kufikia wa Zuu Konde. Lakini pia Tango ana mtoto mwingine of course ambaye umemuona naye hapo akihesabu pamoja na Zuu Konde ambaye amempachika hilo jina la Zuu Konde, and of course anaonekana kuwa na furaha kinoma noma anapokuwa na huyu babake wa kufikia Tango ambaye anaonekana anamposti sana huyu mtoto. Na hapa alikuja kuandika hii caption, aliandika kwamba happy birthday Zuu Konde, Uncle Tango anakupenda sana, chap na kuja na zawadi, hongera. Of course alionekana kama ametoka hivi nje ya nchi na akaja kuweka hapa kimoji cha ndege kwamba chap anaingia Bongo kumletea zawadi Zuu Konde ambaye anaonekana kufurahishwa sana na mahusiano ambayo anayapata kwa babake wa kufikia huyu ambaye anaitwa Tango of course.
Anajua Kiingereza. This is Zureha.
What's your name?
Zureha Konde.
Uncle Tango.
My name is Zureha Konde. Ni nani jina langu? Eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So huyo ni Zurea of course ambaye nilikuwa nakuonyesha tu video zake hapo zikimuonyesha kuwa akiwa na furaha kinoma noma, yani cause kikawaida of course atakiwa awe na baba yake anasherekea birthday siku ya jana, lakini hawakuwa pamoja. Of course Harmonize yuko Marekani, yeye yupo huku Bongo na vitu kama hivyo, lakini maisha mengine acha endelee. Of course anaonekana kuwa na furaha kinoma noma, yani na babake wa kufikia. Huyu hapa naye anaitwa Katango, mchizi ambaye yuko na huyu muda mrefu sana. Huyu ni mume wa mama yake of course, mama yake Zuu Konde anaishi naye sasa hivi, mwenye anajiita Wizard, ni mjasiriamali huyu mchizi ambaye anaitwa Tango, ni baba wa kufikia wa Zuu Konde. Lakini pia Tango ana mtoto mwingine of course ambaye umemuona naye hapo akihesabu pamoja na Zuu Konde, so anaonekana kutoa malezi mazuri sana kwa watoto wote wawili. Of course huyo ni Zuu Konde pamoja na Tango babake wa kufikia. Unaweza kuniandikia comment yako hapa kuhusiana na hawa wote wawili, na Harmonize yuko Marekani hajapata time ya kusherehekea birthday party na mtoto wake. Unaweza kuniandikia comment yako hapa, ni make sure una subscribe the Third TV and make sure una turn on your notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.